Habari mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Niko na Ally Mayay hapa, nimekuja kuzungumza naye vitu kadha wa kadha na ni kuhusiana na swala zima la soka. Tuna vitu vingi tunataka kuzungumza naye. Ally, habari?
Salama, karibu sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana na nimefurahi tena kukutana na wewe kwa mara nyingine. Mara nyingi tukikutana tunakuwa tunaondoka na madini mengi sana. Kwa siku ya jana Ally, ilikuwa ni siku nzuri sana kwa soka letu la Tanzania baada ya GSM kusaini mkataba pale na TFF kuweka bilioni 2 na kuongeza nguvu katika ligi kuu ya NBC. Nataka nifahamu kwako wewe, hili limekufurahisha kwa namna gani ikiwa ni mdau mkuu wa soka?
Kikubwa ambacho yani kinaendelea kutoa faraja ni kwamba unapoona kampuni yoyote ya biashara inaingiza fedha kwenye ligi, manake ni kwamba imeona kwamba inaweza ikapata faida, kwa sababu yeye kama kampuni GSM anachotaka ni kutangaza biashara zake, lakini in the meantime sisi kwenye tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu especially ligi ya NBC Premier League inazidi kuongezeka thamani, kwa sababu thamani ya ligi huwa inapimwa kwanza, achilia mbali kiwango cha ushindani kwa vilabu, lakini huwa inapimwa kwa kuangalia kiwango cha investment, fedha zilizowekwa kwenye ligi hiyo, wadhamini ambao kiasi cha fedha ambacho wamewekeza, ndio miongoni mwa vitu ambavyo tunazungumzia leo. Ligi hii, ligi labda ya soka ya Uingereza EPL, moja kati ya vitu ambavyo ni ndio ligi maarufu duniani kote, lakini ndio ligi ambayo inaonekana kuwa na thamani kubwa kwa sababu kiwango cha uwekezaji ni zaidi ya dola bilioni 12. Ndio sababu inaitwa yani ndio the most valuable brand kwa sababu ya thamani ya uwekezaji. Kwa hiyo kadiri kiwango cha uwekezaji kinavyozidi kuongezeka kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, maana yake ni kwamba ligi yetu inazidi kuongezeka thamani, lakini pia inazidi kutengeneza brand. Leo hii tunavyozungumza katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ligi yetu ya NBC Premier League inaendelea kuthibitisha kwamba ndio ligi yenye thamani kubwa kuliko ligi zote, na kama hivyo kina GSM wameweka 2.1 bilioni kwa mkataba wa miaka miwili, maana yake ni kwamba thamani inazidi kuongezeka na ndivyo inazidi kuvutia wawekezaji, kwa sababu hadi kampuni inakwenda kuwekeza vile, maana yake ni kwamba tayari ina trust, yani inaamini kwamba brandi ya ligi kwamba kwanza ina brandi kubwa, lakini pia inaamini na yenyewe pia kampuni itapata kile ambacho inakitaka kwa maana ya kupata mileage kwa ajili ya kutangaza bidhaa zake. Kwa hiyo ni win-win situation kwa upande wa mwekezaji, yeye anachohitaji ni kupata mileage, lakini kwa upande wa ligi tunachohitaji ni mafanikio kwa maana ya zile gharama za uendeshaji, lakini pia hata uwezo wa kushindana, kwa sababu panapokuwa na uwekezaji mkubwa ndio kiwango cha ushindani huwa kinaongezeka kutokana na mazingira yanavyokuwa rafiki kwa uendeshaji wa timu, kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana kwenye ligi.
Ligi sasa hivi inakwenda kuwa na wadhamini wanne sasa. Tumeona wapo NBC pale ambao ni wadhamini wakuu, lakini pia wamekuja GSM wanaongeza nguvu, wanakuwa na wadhamini wenza na NBC. Tunaona Azam TV katika upande wa kurusha matangazo TV, kuna TBC kurusha matangazo kwa upande wa radio. Hii unaichukuliaje? Lakini pia uongozi wa TFF una lipi la kuambia?
Kwa uongozi wa TFF ni kuwapa pongezi, kwa sababu unajua yani hapa sasa hivi ndio unaanza kucategorize kwamba kila kitu ni bidhaa, na wenzetu ambao walimekwisha endelea tayari, yani huko nyuma ilikuwa inaonekana kama vile vitu haviwezekani, lakini kwa sasa hivi vitu ambavyo vinafanyika vinaendelea kuthibitisha kwamba mpira ni biashara kama biashara nyingine. Yani mpira ni product, yani ni bidhaa kama ambavyo bidhaa labda ya nyanya sijui ya matunda sokoni inavyouzwa, na mpira wenyewe nao ni bidhaa. Sasa kuna bidhaa humu ndani ya bidhaa kuna bidhaa nyingine, ndio sababu zinakuwa categorized kwamba wewe utachukua haki za matangazo ya televisheni, hapa tunauza haki za matangazo ya redio, hapa tunauza brand ya ligi, hapa tunauza naming right ambayo anayo NBC Premier League, hapa tunauza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuthibitisha kwamba tunaelekea kuzuri, kwa sababu huu ndio tunaozungumza weledi, tunavyozungumzia professionalism. Ni kuendesha kwa kufata, kwa kutumia, I mean, kwa weledi, ambako dunia nyingine wenzetu walikuwa wameshaanza kwa muda mrefu kufanya mabadiliko kutoka kwenye soka la ridhaa kwenda kwenye soka la profession, lakini soka la kibiashara. Ndio sababu unaona kuna product nyingi, ndio sababu unaona wawekezaji wako wanne, lakini bado fursa za kuwekeza zipo, kwa sababu bado kuna rights nyingine bado ziko wazi ambazo wawekezaji kadiri miaka inavyozidi kwenda, upo uwezekano mkubwa wakaendelea kuongezeka kutokana na kivutio ambacho ligi yetu imeonekana katika ukanda huu ni miongoni mwa ligi ambazo zinavutia watu wengi.
Unamzungumziaje Ghalib Said Mohamed ambaye yeye ameamua sasa kuwekeza kwenye ili kuwekeza katika masuala nzima ya michezo kupitia makampuni yake ya GSM?
Of course ni moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa mwekezaji yoyote ambaye kaingia katika football kwa kweli anatakiwa kupongezwa, kwa sababu kama hivi GSM alivyoanza kuingia mara ya kwanza, alianza kuingia, nakumbuka alianza kuingia Majimaji Songea miaka ile kama miaka 4 5 iliyopita, lakini baadaye as far as ni mdau wa mpira ameingia kwenye mpira akaenda kuwekeza Yanga, lakini baada ya kuona kwamba impact ya mpira na kuona namna ambavyo na yeye mwenyewe passion yake kwenye mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia, lakini na lazima atakuwa alifanya analysis. Yani ukiona mwekezaji anaingia lazima kutakuwa na technical team ambayo ilishafanya analysis na ikaona pros and cons za kuweza kufanya investment. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa kupongezwa, kwa sababu tayari ile uthubutu tu wa kuingia na kuweza kuona na huo uwezeshaji, kwa maana hiyo investment ambayo wamefanya ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha mchango wake. Kwa hiyo leo hii hapa tukuzungumza wawekezaji ambao wana mchango mkubwa katika maendeleo ya mpira. Of course inawezekana isiwe leo, lakini huko mbele ya safari, kwa sababu siku zote uwekezaji kama huu huwa unakuja kujadiliwa baadaye, yani legacy huwa inatengenezwa baadaye, baada ya mafanikio makubwa labda kufikia, ndio sasa watu wataanza kuthamini bana, kumbe alikuwa mtu fulani, alikuwa mtu fulani. Lakini kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa anatakiwa vianze kuzungumzwa kuanzia mwanzoni, ili kumotivate pia wengine nao wawekeze, kwa sababu manufaa yake ni makubwa sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Kutokana sasa na udhamini huu, ligi kuu ya msimu huu unaitabiria nini?
Kwa kweli ligi kuu ya msimu huu inaendelea kuwa ni unpredictable. Kama ambavyo tunaona matokeo hayatabiriki, tunaona kina Geita wanakwenda kuwafunga kule Kagera, tunaona kama mechi iliyopita mzunguko wa sita, tunaona KMC katika mechi ya kwanza ambayo hawajashinda mechi hata moja wanakwenda kuwapiga Azam. Unaona ni miongoni mwa matokeo ambayo hakuna mtu anayetarajia. Tunaangalia Tanzania Prisons ambao msimu uliopita ndio walikuwa na most, yani wana moja timu ambayo ina misingi mizuri ya ulinzi, unaona sasa hivi tunavyozungumza wako chini. Tunaangalia Mtibwa Sugar wako chini. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa havitabiriki. Tunaona Polisi Tanzania ambao katika mechi sita wameanza, mechi tano wameanza vizuri kweli kweli, na ni miongoni mwa timu ambayo hapana shaka iko vizuri, lakini unaona katika mechi ya raundi ya sita wanakwenda kupoteza mechi dhidi ya Coastal Union, Coastal Union ambayo ina wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kiwango cha ushindani kinazidi kuongezeka, na msimu huu inaonekana timu nyingi zimejipanga, kitu ambacho ndio huwa kinaongeza ladha ya ushindani wa ligi, kwa sababu ladha huwa inatokea pale ambapo kila mechi inakuwa ni unpredictable, yani kila mshabiki wa timu A anaingia akiwa na uhakika atashinda, na mshabiki wa timu B anaingia akiwa na uhakika atashinda. Kwa hiyo ushindani ukiwa 50 kwa 50, hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinajenga ladha, ina matokeo yanakuwa unpredictable, ndio sababu huwa inapelekea ufuatiliaji. Watu huwa wanafuatilia pale ambapo kila mtu anakuwa hana uhakika, ndio attention inakuwa 100%. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa msimu huu ndio sababu unaweza ukaona katika mechi za mwanzo tu hizi mechi 5 6 7, unaona mechi 5 6, unaona kabisa kwa misimu iliyopita watu walikuwa wanafuatilia labda mechi sijui ya Simba, Yanga, Azam, lakini sasa hivi inacheza Geita, iwe inacheza Mbeya Kwanza, iwe inacheza Namungo, iwe inacheza timu nyingine yoyote, lakini unaona wafuatiliaji, waangaliaji ni wengi, kitu ambacho kwa kweli kinatoa ishara kwamba ushindani ndio kitu pekee ambacho kimepelekea ufuatiliaji huo. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana ya ushindani ambayo kwa sasa tunaona msimu huu kwa kweli bado huwezi kutabiri chochote kwamba timu gani sijui itakuwa juu au timu gani itakuwa chini. Taswira pengine inaweza ikaonekana kuanzia mzunguko wa pili.
Tuje kwenye hii dhana ya fair competition. Ni kwamba inakwenda kuzikwa sasa rasmi baada ya GSM kudhamini timu zote ambazo zitakuwa zinashiriki ligi kuu, tofauti na mwanzo tulizoea ilikuwa inadhamini Yanga, Namungo na Coastal Union.
Fair competition bado ndio msingi mkubwa wa biashara, lakini pia fair play ndio msingi mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo udhamini wala hauna shida. Tunapozungumzia sponsorship, sponsor hana limitation. Kikubwa ni kinachoangaliwa kwenye mikataba ya kibiashara huwa ni pale panapokuwa na conflict of interest, kwamba unakwenda labda kudhamini wewe una interest na biashara hiyo ambayo unaifanya hapo, au kuna mdhamini mwingine ambayo anafanya biashara the same, hapo ndo huwa kunakuwa na conflict of interest. Lakini kwenye udhamini unaweza ukadhamini timu hata 20. Ku own, kumiliki ndio hairuhusiwi, na ndio CAF Club Licensing inaelezea ownership. Ownership na sponsorship ni vitu viwili tofauti. Kwenye kumiliki ndio hapo tunasema hapana. JKT tuna timu moja, Polisi tuwe na timu moja, magereza tuwe na timu moja, kwa sababu magereza Bukoba na magereza Sumbawanga labda na magereza Mbeya, wote nyie mko chini ya magereza. Sasa bado kiongozi wenu ni mmoja, ni mkuu wa jeshi la magereza. Kwa hiyo mmiliki ni mmoja. Kwa hiyo hapo ndio kunakuwa na conflict of interest, lakini kwenye sponsorship wala hakuna shida. Kwa hiyo tunapozungumzia GSM, yeye ni sponsor. Angekuwa mmiliki wa timu, hapo ndipo ingekuwa tungeweza kuuliza masuala ya fair competition, lakini masuala ya sponsorship wala hakuna shida as far as mkataba wake uko wazi na yeye ni sponsor na hana interest kwenye nani, yeye yupo kwa ajili ya biashara na kupata mileage. Kwa hiyo wala hakuna shida kwenye swala la sponsorship. Kwa hiyo hata akidhamini, ukipatikana mdhamini akadhamini timu zote 16, wala hakuwezi kuwa na shida as far as ni sponsorship, lakini sio ownership, kwa maana ya mmiliki wa timu ndo awe na sponsor timu nyingine. Hiyo ndo kutakuwa na hata CAF Club licensing miongozo inaelezea wazi tu.
Tuje katika swala la Morrison na Yanga ambao hawa ni waajiri wake wa mwanzoni. Hivi huu uamuzi wa CAS kutoa uamuzi kwamba Morrison ameshinda, wewe uliuchukuliaje?
Kikubwa unajua ni tafsiri. Kilichofanya CAS ni kutafsiri sheria. CAS yani ndio taasisi ya juu ambayo unakata rufaa katika masuala yote ya michezo, ambayo kwa mujibu wa sheria kama hivyo ambavyo, kwa sababu ilikuwa Yanga walipeleka malalamiko, kwa sababu malalamiko ilikuwa ni kwamba Morrison kwanza kamati ya sheria na haki za wachezaji ilitoa hukumu kwamba Morrison ni mchezaji halali wa Simba na ule mkataba ambao ulikuwa Yanga wamewasilisha haukukidhi kuweza kuwa mkataba, haukuwa mkataba. Kwa hiyo ile kamati ya sheria ndio ikatoa hukumu, Yanga wakakata rufaa. Kwa hiyo ilikuwa ni malalamiko ambayo kule CAS, lakini CAS baada ya kupitia kuona kwa sababu lazima isikize pande zote mbili, kuangalia upande wa mlalamikiwa kuwasilisha nyaraka, lakini pia na kuangalia upande wa maamuzi yaliyofanywa na kamati ya sheria na haki za wachezaji, ikaonekana kwamba yale maamuzi yalikuwa ni sahihi, kwa maana ya ule mkataba ambao Yanga walikuwa wamewasilisha malalamiko, kwa maana ni kweli haukuwa mkataba. Kwa hiyo walivyosainiwa Simba ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo kilichoonekana, CAS wametafsiri sheria. Kwa hiyo kilichoonekana hapo palikuwa na mapungufu, yani yale mapungufu ya ule mkataba ambao haukutambuliwa kama ni mkataba yalikuwa ni mapungufu kweli, ndio sababu haukutambuliwa kuwa mkataba. Kwa hiyo walichokifanya CAS ni kuthibitisha kwamba ni kweli Simba waliomsajili alikuwa ni mchezaji halali, kwa hiyo wanatakiwa kuendelea kucheza Simba. Kwa hiyo malalamiko yao ndio sababu yakatupwa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho watu wanatakiwa kuelewa.
Lipi la kujifunza kwenye jambo kama hili hususan kwa klabu ya Yanga namna alivyopokea haya matokeo?
Kikubwa ni kwenye kufuata sheria ni kufuata sheria na taratibu za masuala haya ya registration, kwa sababu ndio ni kweli mahakama ndio huwa zipo kwa ajili ya kutafsiri sheria, kwa sababu kuna wakati pia wewe unaweza kusema hapana, mimi niko na haki hii na mwingine akasema ana haki hii, lakini mwenye mamlaka kutafsiri huwa ni mahakama. Ndio haya kata nyewe wawili, kila mtu wewe unasema una haki na huyu ana haki, mahakama ndio inatafsiri inasema kwamba hapana, wewe haukuwa na haki, mwenye haki alikuwa ni huyu. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinachotakiwa kuonekana, kilichoonekana hapo ni kwamba mpaka Yanga kuwa na confidence na kupeleka kesi hiyo, manake ni kwamba walikuwa wanajiamini 100% kwamba walikuwa wametekeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama CAS imetafsiri hivyo, kama ilivyotafsiri kamati ya sheria na za wachezaji, maana yake ni kwamba palikuwa na mapungufu ndio yaliyopelekea kutokukidhi vigezo na kutambulika kama ni mkataba rasmi. Kwa hiyo panapoonekana ni kwamba pana mapungufu katika kufuata taratibu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa siku zote huwa inakuwa ni lesson. Kwa hiyo kwa uongozi wa Yanga na imani watu kwa wamejifunza when it comes to masuala ya registration ya wachezaji kama hao, panakuwa na kitu ambacho watakuwa wamejifunza kwamba kuna kitu gani ambacho walikuwa hawajakitimiza, na hasa sasa hivi TMS, I mean mfumo sasa hivi wa usajili ni mfumo wa online ambapo una upload document zote na kila kitu huwa kiko wazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inaonekana palikuwa na kasoro, ndio hiyo kasoro iliyopelekea kutokukidhi vigezo na huo mkataba kutokutambulika kama ni mkataba.
Baada ya Morrison kusemekana ameshinda ile kesi, alionekana akiwa anafurahia sana. Nafikiri alikuwa kwenye basi lile anatoka mazoezini kama nitakuwa sikosei, na wachezaji wenzake wa Simba. Alifurahia sana na kuna vitu vilizungumzwa pale, lakini kesho yake akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram akasema kwamba anaishukuru sana Yanga kwa sababu walimtoa huko alikuwa hajulikani, lakini sasa hivi amejulikana na wanasimba pia walimchukua kwa sababu walimuona Yanga.
Wewe labda hili umelichukuliaje?
Of course Morrison ni mchezaji ambaye amekuja kutafuta fedha, na moja kati ya vitu ambavyo anamevipata ni kupata mileage, kwa sababu unapokuwa unagombaniwa mchezaji na vilabu hivi, apart from wewe mwenyewe, lakini inakupa mileage, yani imempa mileage kubwa kwamba huyu mchezaji anagombaniwa na vilabu hivi, ni mchezaji gani? Of course ni kitu ambacho na yeye kina motivate, kwa sababu siku zote katika mchezo wa mpira kuna vitu viwili ambavyo wachezaji huwa wanakuwa navyo ambavyo huwa vina motivate mchezaji wako. Wachezaji ambao akishangiliwa ndio huwa ana perform, yani commitment inaongezeka, lakini wako wachezaji wengine ambao huwa wakizomewa ndio ana perform. Morrison ameshathibitika kuwa ni mchezaji ambaye akishangiliwa ana perform, lakini pia hata pale anapozomewa katika mechi ambazo amekuwa akicheza Simba, washabiki labda Yanga wakienda kumzomea, mara nyingi huwa anataka kuprove na kweli anafanikiwa kuonesha. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimemmotivate na vimemuongezea mileage. Kwa hiyo hata hicho ambacho alichokisema kwamba anaishukuru Yanga ni kweli, kwa maana ya kupeleka kesi kule kwenda kumgombania kwamba ni kweli huyu ni mchezaji wa kwetu, kumeendelea kumpa mileage na kummotivate na kumuongezea even followers. Kitu akiposti anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni within 2 days. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumuongezea mileage. Kwa hiyo anashukuru, ingawa na yeye anaingia kwenye huo utani, kwa sababu yeye ni mtu wa utani. Kwa hiyo ule utani wake mara nyingi sana umekuwa ukitumika kwa washabiki wa timu hizi mbili, na yeye amelijua, ndio maana ameweza kuitumia hiyo mileage kuweza kuachieve kile ambacho yeye amekuwa anatarajia, kwa sababu yeye ni bahati nzuri kwake, yeye ni mchezaji wa kigeni ambaye anakuja hapa kucheza mpira. By the time atakaporetire au akimaliza atarejea kwao. Kwa hiyo alichokihitaji kwa kweli so far anaweza kusema kwamba anakipata, kwa sababu ndio target yake, kuja hapa kutengeneza fedha na kuacha legacy.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, huyo ni ALLY Mayay, niweza kuzungumza naye vitu kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la soka, mambo jinsi yanavyokwenda, lakini pia GSM kuweka pale bilioni 2.1 akiwa ni mdhamini mwenza sasa hivi na NBC. Ligi yetu inazidi kuwa kubwa, tutafika tu mdogo mdogo. Mwanzo ilikuwa tunaanza na mdhamini mmoja.
Kuna tangazo. Nimesahau tangazo. Kuna tangazo kuhusiana, kwa sababu nipo kwenye kamati ya Samia Taifa Cup. Kwa hiyo haiwezekani mkaondoka afu nisizungumzie Samia Taifa Cup, mashindano ya Samia Taifa Cup ambayo yataanza tarehe kuanzia mwezi wa 12 tarehe 10 mpaka tarehe 16. Wizara ya Habari, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo mwaka huu imeanzisha mashindano, imerejesha mashindano ya Taifa Cup ambayo of course kwa sasa yatakuwa ni Samia Taifa Cup, na juzi ndio alizinduliwa rasmi kwenye tukio la uzinduzi ambalo lilofanyika pale. Sasa mimi kama mjumbe wa kamati ya habari na matukio nimeona bora nichukue fursa hii pia kutangaza mashindano haya na kuishukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuweza kuona thamani ya michezo na serikali kuamua kuinvest, kwa sababu ni serikali itaendesha kwa gharama zake yenyewe mashindano haya. Na mwaka huu kwa sababu ndio mara ya kwanza yanaanza, kutakuwepo na michezo mitatu ambapo kutakuwepo na mpira wa miguu wa wanawake na wanaume kwa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, lakini pia kutakuwepo na mchezo wa netball, lakini pia kutakuwepo na mchezo wa riadha wanawake na wanaume. Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa na mashindano hayo ya Samia Taifa Cup yatakayofanyika katika uwanja wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa kwa michezo hiyo mitatu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na ni serikali itakayogharamia. Timu za mikoa zitakuja tarehe 9, tarehe 8, tarehe 9, na gharama za malazi na usafiri zitagharamiwa na serikali. Kwa hiyo timu zitashiriki mashindano hayo ya Samia Taifa Cup na bingwa watapatikana hiyo tarehe 16 Disemba. Kwa hiyo nimeona nichukue nafasi hii pia kuyatangaza mashindano hayo ya Samia Taifa Cup, kitu ambacho kina manufaa makubwa sana. Na bahati nzuri, miongoni mwa kanuni ambazo zinatumika wachezaji especially katika mpira wa miguu ni wachezaji ambao hawajacheza katika nafasi kubwa kubwa, kwa maana ya ligi zote za taifa, ligi ya Premier League pamoja na ligi ya daraja la kwanza. Kwa hiyo ni wachezaji watakaokuwa wametoka mikoani huko, lakini kwa sababu tunaanza as days goes on, naamini mashindano haya yatakuwa ni makubwa, lakini mwaka huu yatafanyika kwa mtindo wa knockout ambayo yatafanyika hapo kwa uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru.
Shukrani kwa hiyo taarifa. Bila shaka wanamichezo watakuwa wamelipokea hilo na watajitokeza kwa wingi kuja kusapoti na wengine ambao watakuja kushiriki hapo. Mimi niseme tu Mpenja TV hatuna la ziada, tumezungumza vitu vingi na ALLY Mayay. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Shukrani za dhati kabisa ziwaendee K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama, unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujua ni kwa namna gani wako bora zaidi, bila kuwasahau Merere Sportswear, hawa wanapatikana Msimbazi, Kariakoo, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeffo Trucks and Equipments Limited, Wa Malori na Power, lakini pia mashine aina XCMG ndio ambao wanafanya sisi tunakuwa ni super zaidi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Oh, in! Wow.